Kuwa sasa akitutajia hizo ni Leod Gachila Tenga, alafu mzee wangu Said El Maamri, tafadhali kwa hisani yako utakuwa ukitoa tuzo moja moja. Naomba tuzo stage tafadhali, kwa kadiri zitakavyokuwa zikitajwa. Karibu.
Asante sana. Kikosi bora cha VPL. Namba 1, Aishi Manula.
Aishi Salum Manula, tafadhali sogea ujiunge nasi stejini. Aishi Salum Manula.
Namba 2, Hassan Kessy.
Hassan Kessy.
Namba 3, Shafik Batambuze.
Shafik Batambuze, huyu anacheza Singida United. Kwa haraka haraka kidogo, tuko nyuma ya muda.
Namba 4, Erasto Nyoni.
Erasto Edward Nyoni, ujiunge nasi hapa.
Namba 5, Kelvin Yondani.
Kelvin Yondan, mlinzi wa Yanga.
Namba 6, Papi Tshishimbi.
Papi Kabamba Tshishimbi.
Namba 7, Shiza Kichuya.
Shiza Ramadhan Kichuya, mchezaji wa Simba.
Namba 8, Tafadzwa Kutinyu.
Tafadzwa Kutinyu wa Singida United, hivi sasa ni mchezaji wa Azam FC.
Namba 9, John Bocco.
John Raphael Bocco.
Namba 10, Emmanuel Okwi. Na namba 11 ni Marcel Kaheza.
Marcel Kaheza Bonaventure hivi sasa ni mchezaji wa Simba, alikuwa akikipiga na klabu ya Majimaji. Kabla hujaondoka, tafadhali ungependa nani awe nahodha wa hiki kikosi?
Mie ningependa wenyewe wachague. Mimi ningependa wenyewe wachague nani anafaa kuwa nahodha.
Jamaa, nani anakuwa captain sasa? John Raphael Bocco ndo team captain wa kikosi bora cha msimu 2017 2018, na Yanga asilimia kadhaa pia hawapo, kwa hivyo zitachukuliwa na wawakilishi wao. Tafadhali kwa mzee wangu El Maamri, na tuzo zianze kugawiwa. Tuanze na mlinda mlango, inatoka kwa hivyo. Kazi kubwa sana imefanyika na si kazi ndogo kuwapo katika kikosi hiki, na kwa sababu kocha bora ni Abdallah Mohamed Baresi, bila shaka wewe ndio utakuwa kocha wa hiki kikosi katika msimu ambao umemalizika. Mabibi na mabwana, kikosi bora cha VPL 2017 2018. Shukrani sana Said El Maamri. Haya, tuzichukue hizo tuzo chap chap, tumalize na tuzo ambazo zimebakia. Mariam, kuna tuzo ambazo zimesalia, tuzo mbili ambazo ni
Honorary Award and Best Player Overall.
hizi, inawezekana zikawa ni tuzo kubwa kwa usiku huu, inawezekana. Mabibi na mabwana, niliwaambia awali kwamba tuzo hizi zitaondoka na kiasi cha pesa. Mara baada ya kuitaja tuzo ya mwisho, tutakwambia nani ameondoka na kiasi gani kwa ajili ya tuzo yake. Hawa ni baadhi tu ya wachezaji ambao wanaunda kikosi cha VPL msimu uliomalizika na wawakilishi wa Yanga baadhi, Papi Tshishimbi, yuko Kelvin Yondan, lakini manager pia wa Singida United yuko hapa kwa ajili ya kupokea tuzo ya Shafik Batambuze. Sasa ile ya Kutinyu itapokelewa na nani? Haya, tafadhali tuzo zile pale na ziende kwa wenyewe wawakilishi. Meneja wa Yanga yuko pia, afisa habari wa Yanga na meneja wa Singida United Mohamed Ibrahim Ibrahim. Haya, shukran sana. Mimi tunakwenda kwenye tuzo ambayo inafuata.
The next award is the Honorary Award. Reasons as to why this person deserves this honorary award, Hashim will now tell us shortly.
Vodacom Premier League 2017-2018, tuzo ya heshima.
Haya, tuzo ya heshima usiku wa leo. Huyu ni mchezaji ambaye amecheza kwenye timu ya taifa msimu wa 1952, 1953 na 54, lakini ni mtumishi mwaminifu wa serikali akiwa mwendesha mashtaka wa kesi ya kwanza ya uhaini nchini Tanzania. Askari mwandamizi kutoka Tanganyika kwenda Zanzibar kutuliza ghasia baada ya mapinduzi. Huyu ni askari wa kwanza kutoka Tanganyika Huruma kuchukua masomo ya urubani wa ndege za jeshi Israel, lakini pia ni askari wa mwanzo kujiunga na chuo cha polisi mkoa Moshi CCP na kuanzisha klabu ya soka chuoni hapo. Mkuu wa kituo cha Msimbazi Polisi Post kikiwa Kariakoo enzi hizo za Yanga na Sunderland. Muulize mzee Kilomoni, atakuwa anamfahamu sana muungwana huyu. Kuitangaza tuzo hiyo usiku wa leo.
I'd like to call upon Honorable Dr. Mwakyembe and the President of TFF. Please come forward.
Wa kutoa tuzo ni Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na Wizara ya Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, lakini pia Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia. Mheshimiwa Rais, tafadhali, sifa tumezimwaga, tunaomba tufahamu jina kabla hajanyakua tuzo yake.
Tuzo ya heshima ni Nicholas Edward Akwitende.
The honorary award goes to Mr. Nicholas Edward Akwitende. Congratulations.
Tuzo ya heshima imekwenda kwa Nicholas Edward Akwitende, na ni miongoni mwa watu ambao wamefanya makubwa pia, ndio maana mchango wake umetambulika katika msimu huu. Tuzo hii anakabidhiwa na waziri mwenye dhamana na Wizara ya Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Hivi sasa tunakuwa tumesalia na tuzo moja pekee kwa usiku huu.
And now, they always say, save the best for last. The last category of the night and the biggest category of the night, best player overall.
Naam, mzee Akwitende, tafadhali utupe neno kidogo tafadhali. Kazi kubwa imefanyika na imetambulika hii leo ikiwa inatoka tuzo ya heshima.
Nashukuru kwanza kupata hii tuzo ya heshima, na nachowaasa ndugu zangu wapenzi vijana ni kwamba tujaribu kuwa waaminifu, wapendaji kufanya kitu kwa haki na uongozi bora. Basi.
Makofi kwake tafadhali ya kutosha. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini pia nikuombe tu Mheshimiwa Waziri, nitakurejesha tena mara baada ya muda mfupi kwa ajili ya tukio ambalo linafuata. Haya, mimi come close, sogea. Tuzo ambayo imebakia ni tuzo kubwa ya usiku na si nyingine bali ni tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Wewe unahisi joto lake litakuwaje?
It's Pati picha. Okay, everybody is expecting to be the one, but it's not easy being the best player overall. So I wish you best of luck. And remember, you're still all winners for the fact that you've been nominated.
Na tuende sasa kwenye category ambayo inafuata, lakini kabla tuwaite wanaotangaza zawadi na mtoaji wa zawadi hiyo. Tafadhali.
I'd like to call upon Mr. Hisham Hendi and Dr. Harrison Mwakyembe.
Haya, Mheshimiwa Waziri, kwa mara nyingine tena, karibu. Mimi sogea upande wangu sasa hivi. Sasa hivi sogea upande wangu. Haya.
For this award, we would like to call the nominees up on stage. And please, I would like to notify that the award will be coming in a drone. So please do not freak out, do not be scared, do not be too surprised. But we had to make this extra special because this is the biggest award of the night.
Hii ni tuzo kubwa ya usiku na itakuja kwa utaratibu wa drone. Kuna drone maalum ambayo itakuja na bahasha ya mshindi wa tuzo bora ya msimu. Kwa hivyo popote utakapoiona, tulia na mambo yaende uzuri kabisa. Wanaoshindanishwa kwenye tuzo hiyo usiku huu.
Vodacom Premier League 2017-2018, kipengele cha mchezaji bora wa msimu, Emmanuel Okwi, Simba Sports Club.
Okwi Emmanuel Okwi anaandika bao la pili.
Erasto Nyoni, Simba Sports Club.
Yes! Jean Erasto Nyoni. Erasto Nyoni anapachika bao.
John Bocco, Simba Sports Club.